Na hii ni Moz Public TV na leo tuko sehemu moja hivi location ambako Young Ruler Paka yuko hapa location, na tutakwenda kupiga naye story tu moja mbili tatu kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea hapa. Braza, mambo poa?
Poa. Iko poa.
Ndio. Location labda
Ya, kuna kazi tunafanya hapa, tuna shoot iko, wasubiri kinakuja wani.
ndio inaenda jina gani?
Ya, sex body.
Sexy Body. Na hii labda ni nani ama umeshirikishwa?
Ya, hii ni kazi ambayo nimefanya Super Black. Ya, ni kazi ya Super Black.
Ndio. Umeshirikishwa wewe?
Ndio.
Na hapa kambini tunazoea kwamba makundi mengi sio kama lebo, lakini hii ya Kiriwi imekaaje hapa?
Ya, ndo tumeamua kufanya hivyo.
Imekuwa lebo.
Ya, kwa kila mtu anafanya kazi zake na tunafanya kazi kwenye kundi.
Na hii labda mabosi walichukuliaje wakati mnawapa maombi kama haya ya kufanya kundi? Maana hapo nyuma tulisikia mabosi wamekataa kwamba wataki kufanya lebo hii yenu.
Wameridhia, maana ni kitu ambacho tumeongea na wenyewe wakaridhia, ndio tumeamua kufanya hivyo.
Na hapa location labda ni kipi kinafurahisha?
Ni vitu vingi, maana video vixen ambao tuko nao wanafanya kazi serious, wako poa. Kwa kwenye location huwaga kinazingua ni ma video vixen, lakini hao ambao tuko nao wanafanya vizuri. Kwa sijui kama kuna changamoto gani.
Ndio, watu wanajiuliza hivi Young Ruler ameshapata mrisi wa LAJOIX ama
Hamna bado, mimi nipo tu hivi.
mmoja kati ya mavixen wa hapa kambini anasema anakupenda sana, ili ulilisikia labda hapo kama?
Hamna, sijaisikia. Na kama nimesikia yeye amependa kwa sababu mimi ni mwanaume, yeah. Na yeye ni mwanamke, lazima apende.
Ndio, na anasema anatoka kimapenzi na wewe, ili unalizungumziaje?
Yawezekana isiwezekane, kwa sababu unajua mimi ni mtu ambaye siweki vitu vyangu na ni public. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na labda mtu anaweza kajiuliza sasa, huyo ambaye anasema ni kweli ama vipi? Wewe umwambie tu ni kweli kile ulichokisikia.
Yeah, kama amesikia ameongea ni kweli, lakini kama hajasikia sio kweli. Yeah.
Sana. Mmoja kati ya watu ambao wamekuja hapa kwetu na kufanya vitu vizuri, Rishaz na yeye hii umejisikiaje wewe labda?
Ni vizuri sana kwa sababu anajituma. Yeah, anajituma sana. Ndio maana anajikuta kila mtu anamtamani afanye naye kazi. Yeah.
Ni moja kati ya watu ambao wanakupenda sana. Hivi uko tayari kuwa naye kimapenzi?
Yawezekana mimi mwanaume.
Yawezekana ama inawezekana kabisa?
Yeah, yawezekana mimi mwanaume, siwezi kusema eti kwamba ni kweli au ni uongo. Yeah, yawezekana. Maana mimi mwanaume na yeye ni mwanamke.
Mnamkana mbele ya Moz Public TV, maana tulifanya naye exclusive na akasema anakupenda sana.
Sio kwamba eti nimemkana. Nimekwambia yawezekana tuko kwenye mahusiano, yawezekana tuko kwenye mahusiano, kwa ndo kama hivyo.
Ndio, labda wapenzi watazamaji Public TV wanaweza kutaka kujua ni kweli ama si kweli, wajue kile ambacho alisema labda ni uongo ama vipi kutoka kwako.
Ya, kile ambacho alichokiongea ndo kweli. Kama ameongea tuko kwenye mahusiano ndo hivyo. Na akiongea kama tuko kwenye mahusiano ndo hivyo. Kwa hiyo watu washikilie kile ambacho amekiongea. Kama aliongea tuko kwenye mahusiano ndo hivyo. Na kama aliongea tuko kwenye mahusiano ndo hivyo. Yeah.
Mmoja kati ya wasanii ambao mwaka huu unafikiria kufanya nao collab labda wewe?
Hamna, sidhani. Yeah, sidhani kama kuna mtu anafikiria. Sema hii ni kazi ambayo iko na muda ambayo tunaiandaa, iko na muda, maana ni remix. Yeah, ni kazi ambayo iko na muda. Sio kwamba mwaka huu nimeandaa nifanye collab na mtu. Labda inawezekana hata kesho niweze kaamka nikafikiria nitafanya kazi na mtu fulani, lakini kwa sasa hivi ambapo nilipo hapa sijafikiria.
Maana sasa hivi Grand Music inakuwa ni lebo, kufanya kazi na mtu labda uwe na kitu ambacho unakifikiria.
Yawezekana, maana nikiamua mwenyewe nikisema nifanye kazi na mtu nitafanya. Ya, lakini sasa hivi bado sijafikiria, napenda kwa nifanye kazi zangu mwenyewe.
Na labda unapangilia kazi ngapi labda mwaka huu na tutegemee kutoka kwenye channel yako? Labda watu wanaweza kutaka kujua channel yako inaendaje, labda umeshakuwa na channel ama kuna ngoma ngapi na ni vitu gani umeviandaa mwaka huu ambavyo tutaviona kwa kuwa Grand Music inaendelea.
Ya, ni vitu vingi ambavyo nimeandaa, wakae tu wanafuatilia channel yangu, maana channel yangu na niko na channel ina subscribe nani 500. Kwa nikiposti tu mambo yatakuwa poa na kila mtu atafurahia na nitakachokifanya. Kwa waikae mkao wa kula waone kazi zangu na mimi mwenyewe, ya zinakuja.
Na labda jina, kuwatajia jina la YouTube channel yako.
Ya, siwezi nikataja kwa sababu sidhani watatafuta iko nini, maana kuja kuwa kitu. Ya, nilikuwa post post ujinga, nikitembea na posti, nikifanya nini na posti, lakini sijaposti chochote kile, maana labda wanaweza wakaenda kutafuta. Hapana. Nikiposti kazi wataona na watajua kama channel yangu inaitwa jina gani. Ya.
Okay, vizuri sana. Na mbele ya kamera za Moz Public TV, na ni kipi ambacho unacho cha kuwaambia kwa muda?
Mimi naweza kawaambia kwamba wajiandae nani mashabiki wa Moz Web TV pamoja na mashabiki wangu.
Pamoja na mashabiki wa Kirui, vitu vikubwa vinakuja, kwa hiyo tukae mkao kula kesho au kesho kutwa mambo yatakuwa poa. Yeah, cause kuna mambo mengi tunayaandaa kwa ajili yenu, mfurahi, muenjoy. Yeah.
Ndio. Okay. Niseme tu asante kwa muda wako, ulikuwa nami Isaac Sumaila.